Unapiga simu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, karibu tukusaidie.
Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika mkoa wa Rukwa amesema kuimarika kwa ushirikiano wa kikazi baina yake na sekta nyingine kutaboresha utoaji wa huduma kwa jamii, jambo lililomsukuma kuandaa kikao kazi baina ya askari wake na watendaji wa idara ya afya katika manispaa ya Sumbawanga ili kujengeana uwezo wa utoaji wa huduma za dharura na uokozi.
Naitwa Mkaguzi Chacha Mchaka, kamanda wa zimamoto mkoa wa Rukwa. Siku ya leo tumeweza kualika wataalamu kutoka kituo cha afya cha Mazwi. Dhumuni kubwa la kualika hapa ni kwa ajili ya kufanya mazoezi ya pamoja, yaani kukumbushana majukumu yetu kwenye matukio ya maokozi. Moja ya jukumu kubwa la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kufanya maokozi ya majini na nchi kavu. Kwa hiyo tumeona ni vyema kualika wenzetu wa afya, maana pia wao wanahusika na kumhudumia majeruhi aliyepata majeraha siku ya hiyo kwenye tukio. Ukiona matukio mengi sana, mtu wa kwanza kufanya tukio ni Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo kabla watu wa huduma ya afya hawajafika, basi kuna wajibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuweza kumsaidia yule majeruhi asipate madhara mengine. Baada ya kumuokoa, basi tutampa huduma ya kwanza kipindi hicho tunasubiri watu wa afya wafike au tumpeleke katika vituo vya afya kupata matibabu zaidi. Kila siku kunakuwa na vitu vipya vinabadilika. Kwa hiyo tukaona kuna haja ya kukutana na wataalamu wa afya na kufanya mafunzo ya pamoja.
Elimu tuliyoipata kwa watumishi wenzangu, naomba waitumie ipasavyo, kwa sababu lengo na madhumuni ni kuokoa mali na maisha ya wananchi. Na kwa wananchi wasisite kutupigia simu. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ina simu yake ambayo inaitumia kwa ajili ya mawasiliano na wananchi. Namba yetu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni 114. Hii namba imewekwa kwa mahususi, lengo na madhumuni wanapokuwa wamepata matatizo yote yale yanayohusiana na maokozi au majanga mbalimbali, wapige hiyo namba ili nasi tuweze kufika kwa wakati sahihi na kuweza kutekeleza wajibu wetu.
Kwa sababu sisi hapa 100% tupo kwa ajili ya dharura, na dharura haina dharura, na dharura ina watu wake. Umeona? Kwa hiyo hawa wenzetu wana mafunzo yaliyo juu katika mambo ya maokozi, hasa katika mambo ya magonjwa na ya watu ambao sisi tunawapata aidha wameathirika na moshi ama waweza kuungua. Kwa hiyo wanatusaidia sana.
Kuna baadhi ya vitu tulikuwa hatuvijui, lakini kwa leo tulivyojifunza tumejua jinsi ya kumwenda mgonjwa.
Kwa elimu ambayo tumeshirikishana kwa siku ya leo, tuna imani kwamba jamii yetu itapata huduma nzuri kutoka pande zote, kwa sababu tumekubaliana kushirikiana kwa pamoja, hii timu ya maokozi ya zimamoto pamoja na idara ya afya, kwamba pale ambapo majanga mbalimbali yanapokuwa yanatokea tutashirikiana kwa pamoja jinsi ya kutoa huduma.